Bali pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza ya kwamba pindi wewe unapomkosea Mwenyezi Mungu ukataka kumrudia, usiwe na shaka ya kwamba atakusamehe. Jua ya kwamba Mwenyezi Mungu yuwaweza kukusamehe. Na kule wewe kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu yuweza kila kitu, bali yuwaweza kunisamehe, itakuwa sababu ya wewe kusamehewa, kama ilivyokuja katika hadithi alladhi akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadrak, hadithi al-Qudsi, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Mwenyezi Mungu asema, inna Allah tabaraka wa taala yaqul man alima minkum anni dhu qudrah ala maghfirati adh-dhunub ghafartu lahu wala ubali ma lam yushrik bi shay'a. Allah asema katika hadithi al-Qudsi, man alima minkum, yeyote kati yenu akijua na kukubali na kuamini, anni dhi qudra, kwamba mimi na uwezo, ni mimi nilikuwa na uwezo, ala maghfirati dhunub, ya kwamba naweza kumsamehe, ghafartu lah, nitamsamehe, wala ubali, bila kuangalia amefanya madhambi gani, ma lam yushrik bi shay'a, maadamu hajafanya ushirikina. Kwa hivyo kule kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mweza, bali Mwenyezi Mungu aweza kunisamehe nikimrudia, inakuwa na athari kubwa, bali inakuwa sababu ya kusamehewa. Katika maneno mazuri ambayo niliona, asema mmoja katika Allah ambaye aliyofungulia ilmu, asema you can take 1,000 steps to go away from Allah, but you only need one step to come back to him. Waweza kuchukua hatua 1000 umkimbie Mwenyezi Mungu, lakini pale ukimrudia Mwenyezi Mungu, you only take one step na Mwenyezi Mungu atakupokea.